Nimekaa kwa Rayvanny zaidi ya mwaka bila kulipwa chochote. Ni maneno yake Bando MC ambaye anadai kwamba wakati anataka kujitafuta na kujipata, basi aliweza kukutana na Rayvanny mwaka 2019 kabla hajafahamika kabisa. Ndipo hapo alipoanza kuchati kupitia DM, ambapo Rayvanny alimweleza Bando kwamba ana mpango wa kufungua lebo yake. Bando basi akawa na mawasiliano naye Rayvanny, lakini baadaye Rayvanny akakata mawasiliano na Bando. Ndipo ambapo Diamond akaweza kumsikia na kumchukua na kuwasiliana naye Bando na kudai kwamba wewe ni msanii mkali sana. Kwa maelezo yake Bando anadai kwamba wakati huo Rayvanny alivyoona kwamba Diamond amemDM, basi na yeye akarudi tena kwamba anaitafuta namba yako. Alivyotafuta namba ya Bando ndipo ambapo akaweza tena kuwasiliana naye tena kwamba anataka msaini kwenye lebo ya Next Level Music, ambapo aliweza kukaa kwa miaka takriban mwaka bila hata ya kusainiwa, lakini bila hata ya kuingiza kitu chochote, kwa kuwa kwa kipindi hicho Bando alikuwa tayari ameshajipata na alikuwa anafahamika mtaani, hivyo alikuwa haingizi kitu chochote akiwa pale Next Level Music, kwa kuwa alikaa kwa kusubiria kama anaweza kasainiwa kwenye lebo hiyo, lakini cha ajabu hakuweza kusainiwa hadi alipoamua kutoka mwenyewe. Aliweza kufunguka Bando MC vile ambavyo alipitia kupitia lebo ya Rayvanny baada ya kukaa kwa muda wa mwaka mmoja bila kulipa kitu chochote na wala kuingiza kitu chochote, huku akidai kwamba lebo hiyo imemsababishia kumrudisha nyuma zaidi kimaendeleo, kwani hadi sasa angekuwa anajitafuta mwenyewe basi angeweza kuwa mbali zaidi, hivyo na kumfanya kwamba kwa sasa awe kama amepoza, lakini anadai kwamba alipo sasa angekuwa mbali zaidi, asingekuwa kule kwa Rayvanny ambako alikaa takriban mwaka mmoja bila kuingiza chochote.